Tulivyofika Dar mara ya kwanza, kuna zile stories tulizokuwa tunazisikia nyuma, labda bwana Dar kuna nini na nini, Dar kuna hivi na hivi. Ni vitu gani ambavyo labda ulikutana navyo na vingine ambavyo hukutana navyo?
Kitu cha kwanza ambacho mimi nilikutana nacho ambacho kilikuwa kilini surprise sana kwa naingia Dar. Siku ya kwanza naingia Dar nilikutana na wale wazee wa Ndete, si unajua eh? Yani watu ambao kwamba huyu wanasema ndo unajua zile mtu karantete na nini, yani vitu ambavyo nilikuwa navisikiaga tu afu ndo naona live vile. Yani kwa nilitamani kama nikae hata masaa matatu nimwangalie kwa sababu ni vitu ambavyo tunavisikiaga tuna nini zile mtu alivyo vile. Ambia, sasa pale mbona kasinzia? Anambia hajasinzia sasa brother, unajua ibidi sasa yeye anielekeze kwenye kile midibi nimuulize tu. Mbona kasinzia yule? Anambia yule bwana unakuta sometime wale omba omba wale nini sijai kuonaga mtu ile mtani. Naomba kwa unatamani kile unayemuona mbele yako umpe, yani kwamba yani kile unayemuona mbele yako umpe, si unajua zile. Unajua zile. Unakuta wale wauza miogo wale na nini, mzee unakuta mwogo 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 mwogo. Sisi tumezoea mkoani mtu kachoma zake muogo hapa, anauza zake miogo, kanyosha miguu pale hana habari. Wewe utaenda tu utanunua na nini. Unakuta mtu anakufuata, mwogo, vipi unataka nini? Sasa shilingi ngapi? Unakuta labda kitu cha shilingi 100, afu mtu anazoea anavyo fight ile, unaanza kwa sasa maisha dako mtu yako hivi yani mjini. Bana hatari. Sasa unajua zile. Kwa hiyo kawa hivyo mwanangu, mitikasi mingine kama hivyo unaangalia sasa kingine. Mimi nakuja Dar nauli ilikuwa shilingi ngapi nauli 100 panda gari kwa 300 si kitu kama hicho. Kama sijakosea sana ilikuwa kitu kama hicho.
Hiyo ni nauli ya daladala au basi?
Daladala, yani daladala, yani daladala hapa mjini. Sasa kuna sisi nipo wawili na brother yangu. Sasa akitoa ile hela anampa konda labda inatakiwa irudishie shilingi 200 ile. Si unajua? Sasa kwenye akili yangu sasa si mwachie tu shilingi 200 hiyo. Sasa unadai 200 yani. Yaani kwenye moyo wangu natamani kumwambia kwamba oya mwachie tu 200. Sasa unaomba kama 200 unadai sasa 100 sasa mtema ni chache 100 yangu. Kwenye akili yangu naambia sasa ikafika nikamwambia bro, sio unaachia tu zichimbo sana kwamba iko amna mdogo wangu siku ukishiwa nauli ndio utaelewa wewe maisha da hujajua imesubiri ushida. Sio nielewa mzee kwamba hiyo shilingi 100 hiyo hapo kwa hapa da kama milioni, kwa sababu siku uko hauna shilingi 100 huyo konda anakuashia moto kama kudai milioni. Na kweli mzee tukapanda kwenye mitikasi, kuna siku kule unakuta dada kapanda daladala wanadaiana shilingi 100 na konda, konda na mdai dada shilingi 100. Ugomvi mkubwa sana. Ndo na make experience yangu hayo, akaniambia kumbe konda ukishota shilingi 50 hakuelewi. Kwa hiyo anakifahamikia nikipanda na yule, kwa sababu bro anakifanya kitu kimoja. Mimi si mgeni da. Kwa hiyo tukiwa naenda safari yote, anahakikisha kwanza ananipa pocket money, mimi nakuwa nayo mfukoni. Kama naweza tukapoteana. Ushaona? Tukipoteana kituo chetu sehemu wapi? Sehemu fulani, wewe upanda gari hivyo. Kipindi cha ana simu, mimi sina simu. Kwa hiyo ninachokifanya nikipanda gari mkono nilikuwa nashika hivi. Yaani kwenye mfuko wangu ambao nimeweka hela nashika hivi kwamba dasa na sio kuna wale wezi wale na nini. Umeona? Da kuna wezi kwa hiyo mzee nashika hivi ile wasije. Unajua mzee unajikamata kabisa hivi. Mtu akikugusa tu unashtuka. Unajua zile asije kanichukua hela yangu. Kwa hiyo kama vile maisha yakaendelea, tukapiga biti siku ya kwanza, tukarudi mkoani kwenda kufanya mazoezi. Tukafanya mazoezi, tukafanya mazoezi. Sasa nikutana na mwanangu mmoja akaniambia, oya, unajua mwanangu hii bahati ulioipata hii mwanangu. Unatakiwa ukakaze mwanangu, ukakaze vibaya kwenda kurekodi, ukakaze. Umeona, nikampata mwalimu mmoja hivyo alikuwa anaimba gospel hivi na nini, akaniunganisha naye. Wananiambia neno key, mimi sijui maana nini key. Anambia sawa, anambia naimba out of key, sijui yani, unajua zile. Una punch unatoa, lakini sasa kaa kwenye key. Nikamfuata mwalimu wa gospel akanielekeza key iko hivi, ikianza kodi inazunguka hivi, inazunguka hivi. Kwa na hapo sasa turudi tena mkoa ujue hapo. Kwa sasa hapo ujue nimenunua nini? CD nimebani beat nazunguka kila saluni mzee. Niweke beat yangu hii bwana. Naimba yani hii beat mtoka nayo dai, yani unajua zile. Naomba mzee wangu.
Basi turudi kwenye swala lako la mziki. Wewe sasa hivi unajishughulisha na mziki, kazi yako ni mziki na ndo kinachofanya mpaka leo hii uko Dar, si ndio?
Yeah, of course.
Kwenye mziki unaitwa nani, unatumia jina gani na unafanya mziki gani, wa aina gani?
Mimi kimsingi nafanya Bongo Flava. Yeah, nafanya Bongo Flava ya madha ya Singeli kwa sababu mimi naamini pia Singeli ni Bongo Flava kwa sababu yani tuseme Singeli ni radha ambazo zinapatikana Bongo. Kwa hiyo tukizungumzia Bongo Flava, Singeli ni radha ambazo zinapatikana Bongo. Kwa hiyo category inayofanya Bongo Flava ni Singeli. Kwa hiyo mimi nafanya Singeli.
Kwenye mziki wa Singeli ni msanii gani ambaye anakupa changamoto na ni msanii gani ambaye anakuvutia?
Na kwenye Singeli kwa mtu ambaye mimi namkubali Msaga, long time namkubali Msaga.
Kwa nini msanii?
Yaani ndo mtu wa kwanza ambaye nilikuwa namsikia anaimba nakaa kwenye kodi, anaimba, yani anapita melody kwenye Singeli. Yaani msanii ambaye mimi naanza kumuona anaimba melody kwenye Singeli alikuwa ni Msaga.
Yaani unamsikia mtu anaona anapita zile melody na nini, na kwa sababu Msaga alikuwa anaimba singeli lakini singeli yake akaiswitch akaitoa kwenye mnanda kama akaja kwenye singeli. Kwa hiyo anaitia ile singeli mnanda. Kwa hiyo da nilikuwa na enjoy mpaka leo namsikiliza, na hilo linisababisha pia hata nikafanya naye collab naye Msaga nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali Msaga.
Kwenye social media wanakupataje au wakitaka nyimbo zako wanazipataje?
Kwenye social media mimi ukiingia YouTube ukiandika tu Bei Mbaya unakutana na nyimbo zangu. Ya, pia kwenye digital platform zote pia. Audiomack, sijui Boomplay, Apple Music, sijui Sound, yani kote kokote ukiandika tu Bei Mbaya unakutana na ngoma zangu zote zote zote.
Kwa hiyo sasa hivi ni goma gani ambalo tunaenda nalo mjini ambalo linafanya vizuri kutokea kwako?
Bwana, mimi goma ambayo sasa hivi linafanya vizuri inaitwa Mkorogo, nimefanya na Nyosha El Sadati. Na nyimbo ambayo sasa hivi nadhani kama ina siku mbili tu toka nimeibwaga mtaani. Inasogea, nashukuru Mungu, ya inasogea mtaani. Ya.
Cha kushare na fans wako wanaokufuatilia.
Bwana, cha kushare sana sana ni kuendelea kunisupport tu, kwa sababu mimi naamini wamenisupport na waendelee kunisupport kwa sababu nilianza zero mpaka hapa nilipofika, sio mbaya. Ushaona, kwa sababu mimi hapa niko mjini naishi kwa ajili ya muziki, sina kazi nyingine kwa ajili ya muziki, na nimeanza zero mpaka leo, of course nashukuru Mungu. Na tuna ofisi pia, tuna studio tuna kwa ajili ya kupiga midundo na nini na nini na nini. Kwa hiyo ni safari ndefu, lakini kimsingi tu nishukuru mashabiki ambao wananisupport, lakini pia media pia mtaa unatusupport sana, si unajua eh? Ya, kwa hiyo kimsingi tunaendelea kunisupport kwenye social networks zote. Bei Mbaya yani, digital platform zote Bei Mbaya, magoma na mwagika pale ni unyama sana.
Kutokea Morogoro mpaka Dar, bei mbaya.
Kutoka Morogoro MC Jose da, Bei Mbaya hoya wewe, so poa.
Nakubali.
Unyama mwingi mzee wangu.